Siku ya kesho ni mchezo wa raundi ya pili kwa upande wa klabu ya Yanga. Wao wanahitaji sare ya aina yoyote, hata ikitokea wamefungwa 1-0 bado ni vile vile wanakuwa wameweza kuvuka, lakini hawahitaji kufungwa mabao mawili, maana mambo yatakuwa ni shughuli. Mara nyingine mnakwenda kwenye penalty. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji kuweza kushinda 100% ili waweze kuvuka kwenye hatua ambayo inafuata, yani hatua ya makundi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tunafahamu tunasema kwamba ni Aziz Ki Day, lakini pia tayari yametoka majina juu ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media, kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Golikipa Abdul Twalib Mshery ametajwa kwamba atakosekana kwenye mchezo huo, lakini pia kabla sijaendelea kupa orodha hapa, kikubwa ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Kama ambavyo nimekwambia hapo, Abdul Twalib Mshery golikipa huyu amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi, hasa kulingana na aina ya wachezaji ambao waliopo kwa sasa. Tunasema kwamba Abdul Twalib Mshery maana kwamba atakosekana kuelekea kwenye mechi ya siku ya kesho dhidi ya Al Merreikh. Lakini pia Joso Malisa Mutambala, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba atakosekana kutokana na bado hajawafiti kwa 100%, ya maana kwamba kuelekea kwenye mchezo huo hatakuwa sehemu ya kikosi kulingana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji zaidi. Lakini pia taarifa ni kwamba Gift Freddy, beki huyu kutoka pale nchini Uganda amekuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Uwepo wa Bakari Mwamnyeto, uwepo wa Ibrahim Bacca, uwepo wa Dickson Job unaendelea kumpa wakati mgumu kwa upande wa Gift Freddy. Tunasema kwamba ni swala la kuendelea kusubiri kuona ni namna gani ambavyo Yanga wanaweza wakampa nafasi ya moja kwa moja. Lakini pia Abubakar Salum Shwaboy naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Tunafahamu pia kwa upande wa Abubakar Salum Shwaboy amekuwa ni mmoja ya mchezaji ambaye akipata nafasi anaonyesha uwezo wake, lakini kwa sasa imekuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kupata nafasi. Lakini pia taarifa ni kwamba Jonas Gerard Mkude naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho kulingana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji. Lakini pia Dennis Nkane naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Imekuwa ni ngumu naye kuweza kupata nafasi ya mara kwa mara ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia kama ilivyo kwa upande wa Crispin Ngushi, naye pia kwa upande wa Crispin Ngushi mambo yanaendelea kuwa magumu, naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi kwa upande wa klabu ya Yanga juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hapo kesho. Tunafahamu ni moja ya mechi ambayo ni nzuri, ni mechi ambayo wana Yanga pia wanaitazama kwa jicho la tatu kutokana na namna ambavyo tunasema kwamba wanahitaji ushindi wa aina yoyote, sare ya aina yoyote, watakuwa wamevuka moja kwa moja kwenda kwenye hatua ambayo inafuata.